Umekumbana nazo katika safari yako ya kwenye hizi siasa. Na kwanza kwa tunatambua kwamba wewe uliacha nafasi yako ya katibu na ukampa Bi Riziki kwa kumwonea huruma, baada ulimwona ana huzuni kubwa sana. Tuelezee kwa ufupi.
Kwanza Bi Riziki alikuwa ni mwalimu mwenzangu na ni mashoga siku hizo tulipokuwa vijana. Sasa mimi ndiye niliyemuingiza katika chama. Mimi nilikuwa napokea mkoba sijui wapi, lakini muna vikaratasi tele vya kusoma soma tukijifurahisha roho. Kwa hivyo asubuhi kwanza hutia mkono nampa Bi Riziki. Bi Riziki akishamaliza namtolea chengine nikampa mwingine. Na hata Mpangile kama mwamfahamu, tulikuwa timu moja, nikimpa na yeye vikaratasi vya kujifurahisha na kuomba nini. Sasa mambo ambayo alinikumba na kumbwa na mambo mengi, siwezi kuhadisia yote hapa. Nakumbwa na mambo mengi kwa sababu ulikuwa ni wakati mgumu, wakati ambao serikali hauruhusu jambo lolote, wakati ambao askari aweza akakuua saa yoyote, na sisi tulikuwa tunaendelea na mapambano na kushajiisha chama na kupata wanachama na kushajiisha vijana, tunaendelea mbele kwa ajili ya mamlaka kamili. Tulianza zamani, sasa hivi tunaendelea tu. Sasa mimi nilikuwa katibu wa Biawena, na wakati huo chama kiliposajiliwa kulikuwa hakuna majimbo wala hakuna wilaya. Tukitembea kwa vijiji, mie ni katibu wao. Tulipokuwa Kuyuni, katibu kazi yake ni kuratibu, ni kuandika, lakini katika ile nyumba kuna askari zaidi ya 50 na mabunduki na mabastola na maboteli. Ili nifiche ushahidi, karatasi zote zile nilizitafuna, nikazila, nikazimeza. Kwa hivyo askari hawakupata ushahidi. Tulipoondoka pale, tulitiwa ndani Mtambile, tukawekwa Mtambile mpaka saa 7 za usiku, tukapelekwa mkoani. Wakati huo tulikuwa na kiongozi mwanamume, nani huyu Mwachawa, na kigari chetu kidogo cha batini 7005 na marehemu Bwasefu. Kwa hivyo wakituzungusha Pemba mzima kigari hicho. Sasa tulifanya kazi vizuri sana, tulifanya kazi kwa uweledi, ingawa tulikuwa hatuaminiani. Twafanya kazi, twaita wanachama, twenda sehemu mbalimbali, lakini wengine hatuwaamini. Vipi Bunju, una hakika? Hakika sina, lakini naona hivi ndio tulikuwa tukifanya kazi. Kwa hivyo tulifanya kazi, tukapata changamoto nyingi, tukatiwa ndani mara kwa mara, tukitoka ndani haturudi majumbani. Sisi tulihama Wete, tukahamia kusini. Sasa kusini ukitiwa ndani Kuyuni, hurudi Wete. Siku ya pili wenda vitongoji. Vitongoji wachukuliwa wenda Chake, hurudi Wete. Siku ya tatu wenda sehemu nyingine. Siku moja tukatiwa ndani Chake Chake, tukatolewa saa 6 ya usiku. Ambao wanaokumbuka walikuwa na Mkungu Bobo. Mkungu Bobo ulikuwa mkungu wa siasa, ndio walio wakituhudumia. Sasa tushatolewa saa 6 usiku, kesho asubuhi watahangaika. Ikabidi tupige nyimbo ya Kiswahili, twauya twa usiku kazungushwa, twauya muliko tutuma, twauya na urembo. Twapeleka message, twapeleka message Mkungu Bobo, kwa kuwa sisi tayari tushaachiliwa, wasiendelee na harakati nyingine za kutuletea chakula na mambo ya michango kama hivyo. Tulikuwa tukenda kwa mujibu wa michango ya watu binafsi na michango ya chama. Kwa hiyo tumehangaika sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Sisi tushafanya kazi kubwa. Sasa Tegemea mie pengine leo usiku, pengine halafu naenda zangu, lakini tulipofika muendeleze.